Why we go to church.
Mnaweza kuwa mnashangaa ni kwa sababu gani sisi huenda kanisani.
People who go to church, when they die, they don't lose anything.
Watu wanaoenda kanisani wachapokufa hawapotezi chochote.
And those who go to church and they know Jesus, they gain better.
Wale waendao kanisani na wanamjua Kristo wanaelewa kabisa.
And those who go to church and serve Christ in Christ, then they have a lot of gains.
Wale ambao wanaenda kanisani na wanamtumikia Mungu wana mapato zaidi.
They gain in this life and they also gain, like today, our mother has not lost, she has gained.
Wana faida katika maisha haya na wana faida pia maisha yajayo.
It's important to know that we were not created the same.
Ni vizuri kujua ya kwamba hatukuumbwa sawa sawa,
And no one resembles the other in everything.
na hakuna mtu ambaye anafanana na mwingine katika kila jambo.
God has a reason why you are different from the rest.
Mungu ana sababu ya kwamba wewe ni tofauti na mwingine.
So even if you are a member of any church, you are not called to serve Jesus the way other people are serving.
Hata kama wewe ni mfuasi wa kanisa lolote lile, haujaitwa kufanya kazi jinsi mwingine huyo anavyomtumikia Bwana katika kanisa lingine.
If you are a member of African Israel Church, you are not called to come and be like others.
Wewe ukiwa ni mfuasi wa kanisa la African Israel Nineveh, haujaitwa kufanya kazi jinsi huyo mwingine.
And don't be happy when people say that you should be like them.
Na usiwe na furaha wakati mtu anaposema lazima uwe kama huyu mwingine.
Let me give you a second.
Wacha akupe muda kidogo.
Look at your neighbor who belongs to your church.
Angalia mwenzako ambaye ni mfuasi wa kanisa lako.
Look at his face or her face.
Angalia kwa uso wake.
Look at each other.
Angalia kila mmoja.
Are you the same?
Mnafanana kweli?
Even when you are wearing the kanzus, are you the same?
Hata kama mko kwa kanzu sawa sawa, mko sawa kweli?
Do you look the same?
Mnafanana kweli?
So do you want to do your work like your friend?
Sasa mnataka kufanya kazi kama nyinyi marafiki sawa sawa,
Because you belong to the same church.
kwa sababu mko kwa kanisa moja.
Who told you when you become a member of this Nineveh church, you must be like others?
Nani alikwambia ukijiunga na kanisa hili utakuwa sawa sawa na huyo mwingine?
Whoever tells you that you must be like other PAG members, that is a liar.
Yule anayekuambia ya kwamba utakuwa mmoja na wale mwingine katika kanisa hilo, yeye ni mwongo.
If somebody tells you that you are a member of African Nineveh Church, so you must be like other members, that one is a liar.
Ukiwa hata katika kanisa la Israeli hili na ujihisi ya kwamba unaweza kuwa kama huyo mwingine, unadanganywa.
We don't come to church to be the same and like others.
Hauji kanisani kufanana na huyo mwingine.
You come to church to fulfill what God wants you to do.
Wewe unakuja kanisani kuja kutimiza yale mapenzi ambayo Mungu amekuandalia kuyatenda, yale ambayo Mungu amekuita kufanya.
God has called you to do His will.
Amekuita kufanya mapenzi yake,
And His will in your life is not another person's will.
na mapenzi yake maishani mwako sio mapenzi ya huyo mtu mwingine maishani mwako.
Maybe you are called to sing,
Umeitwa kufanya kazi.
and I'm happy the choir that came to meet us,
Askofu ana furaha kwa kwaya ile ambayo ilikuja kumkaribisha.
they did their work.
Walifanya kazi yao.
Those of you who came here to do other things, you have done your work.
Wale ambao walikuja hapa kufanya vitu vingine, mmefanya kazi yenu.
Those who came to pray, you did your work.
Wale walioomba, mlifanya kazi yenu.
Those who went to mortuary, you did your work.
Wale walienda mochari walifanya kazi yao.
Even those who placed this body here, they did their work.
Hata wale walioweka mwili huyu hapa walifanya kazi yao.
They did unique work.
Walifanya kazi ya kipekee.
Or this body came here by itself?
Ama mnafikiri mwili ulitembea ukaja hapa?
Huu mwili nauliza kama huu mwili ulijileta hapa peke yake.
Mwili, yes. Mwili ulitembea peke yake kweli?
Kuna watu walifanya hiyo kazi wakatuletea tuone. Kuna wale walienda kwa mochari na kuna wale walibeba mwili yake kutoka mahali alikuwa amekufa wakamvika nguo, sio? Tunawajua. Lakini walifanya kazi yao. Tuwapigie makofi jamani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kama wewe huwezi kuguza mwili, if you cannot touch a dead body because you don't like to touch dead people.
Kama wewe hauwezi kugusa mwili uliokufa kwa sababu hautaki kugusa maiti,
And those who have cleaned the body,
na wale ambao waliosha mwili
they are very important.
wako muhimu pia, wako watu muhimu sana.
They are unique. And there are those who are preaching like me here, I'm also unique.
Na yeye vile anavyohubiri ni mtu muhimu.
And there are those who are going to bury, they are also unique.
Wale ambao wataenda kuzika mwili ni watu muhimu sana.
And there are those who remain here to take care of the.